Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo ambayo kwa namna moja au nyingine tunatafakari juu ya masomo yetu yanayotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na Injili ya Yohani. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya leo tumesikia ni jinsi gani taifa la kale au wanafunzi wa Yesu waliona kwamba hawawezi kuendelea na utume peke yao, bali wangepaswa kuwachagua watumishi ambao wangetumikia wale watu ambao walikuwa ni wageni, ambao kwa namna moja au nyingine walihitaji huduma. Walikuwepo watu kama yatima, wajane na watu wengine ambao walihitaji huduma. Hivyo basi wakaona ni vyema kuwachagua wale mashemasi ambao kwa namna moja au nyingine waliwasaidia watu hawa. Na katika jamii hiyo basi tunaona jinsi gani mashemasi hawa walichaguliwa na kuendelea kuifanya kazi ya Bwana na kuendelea kutoa utume katika sehemu mbalimbali na kueneza Injili hasa ya Yesu Kristo mfufuka, ambayo haikuwa kazi rahisi kwao, bali ilikuwa ni kazi ya kujitoa, ya kujituma, ya kuonyesha utumishi ambao kwa namna moja au nyingine kila mmoja wetu ambaye ni Mkristo mbatizwa anaalikwa basi kuonyesha utumishi huo, na hasa wakati huu tunapoendelea kusherekea sherehe ya Pasaka katika hii tunapomalizia hii wiki ya pili. Hivyo basi tunaalikwa tufanye hivyo kwa furaha, tufanye hivyo kwa upendo, tufanye hivyo kwa uaminifu na kwa kutokuogopa. Ndio maana basi katika Injili tunaona jinsi gani mitume na wafuasi wengine wa Yesu walivyokuwa wanavuka bahari. Walikuwa na hofu nyingi kutokana na dhoruba iliyowakumba, lakini Yesu aliwaendea akawapa matumaini, akawapa moyo wa kuendelea kuifanya kazi ile ambayo aliwaachia. Hivyo basi tunaalikwa kuendelea kutangaza neno lake, kuendelea kutangaza ufufuko wake kwa imani, kwa matumaini na kwa kutokuogopa. Hofu wakati mwingine inatuondolea sisi ule ushupavu wa kuendelea kutangaza neno la Mungu. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na tuendelee kumuomba yeye atuimarishe hasa katika imani yetu na kutusaidia sisi tuifanye kazi yake bila kuwa na hofu. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kuendelea kumtangaza Kristo mfufuka katika maisha yake kwa namna mbalimbali. Kwa kuishi katika familia unaweza kuendelea kumtangaza Yesu Kristo mfufuka. Kwa kufanya kazi katika sehemu yako ya kazi, katika biashara yako, katika mahali ambapo kwa namna moja au nyingine umeitwa kuwa mtumishi, basi unaalikwa kuendelea kumtangaza Yesu Kristo mfufuka kwa maneno yako na kwa matendo yako. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie ushupavu huo wa kuendelea kumtangaza yeye ambaye alikufa na akazikwa na baadaye kufufuka kwa ajili ya wokovu wetu sisi, kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima. Niwatakie kila laheri katika maisha yenu ya Ukristo na kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu bila hofu katika wakati huu, hasa wakati huu wa kipindi hichi cha Pasaka. Siku njema.